Mani khudakha mulusamya, olusamya lulola busuma nesikhongo nemikholo chibe mulusamya. Esenga nesimile okhunyola omukhana omulayi abakhila amupakhe abe sikhalikhali amakhuwa kabawe. Oh, one for the rasta, one for the bad man, samiting khuyilile busamya. Oludalo lwa lero lwesangalo ewo mwichahina. Olunyanga lwa lero lwesangalo omwichahina. Oludalo lwa lero lwesangalo ewo mwichahina. Niwo mwicha mubecha ong'enang'ena Nasaye yakhulonga. Akanasaye niwabakhila bosokhila nondo muning'inia. Oh, one for the rasta, one for the bad man, samiting khuyilile busamya. Oludalo lwa lero lwesangalo ewo mwichahina. Olunyanga lwa lero lwesangalo omwichahina.
Anameta, meta, na meta. Meta. Anameta, meta, na meta. Meta. Meta, meta, na meta. Meta, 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 kama nyota ya uzima. Na meta, meta. Meta, meta, na meta. Meta. Meta, meta, na meta. Meta, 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 kama nyota ya uzima. Na meta, meta, kama nyota ya uzima. Na meta, meta, meta. Meta, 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 kama nyota ya uzima. Na meta, meta, kama nyota ya uzima.
Ewe nolinde fukirira wansi yange oli mugaga katani kalimbo ula byosi saba Nasaye omukata funya mumani omulwayo kyowona obona sesi yamonya Nasaye muhongo yamberesa omulimu baba yaholera embaga oyo yamba abana yanje yamasika kandalira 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 ye.
Nasaye yaonya Yobu byosibi ubamani, Kana yebula Samu byosibi ubamani, Sara yebula Isaka byosibi ubamani, Paulo nende Sila byosibi ubamani, Danieli yaonya Simba byosibi ubamani, Saba.
Efukirira niliyesende chikula byodahe wanasaye. Efukirira niliyesende chikula byokonye wanasaye. Olina byosaba byosibyodaho kyobifuna. Olina byosaba byosibyokonye kyobifuna. Kubitire olira ndafunyolira sitinyu sina sene bolera Nasaye bakupima mboli nende kasa nende seremu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Jinsi ilivyotabiriwa kwa Biblia kitabu cha Mathayo 19:3 mpaka 6.
Hapo ndipo tunafahamishwa kwamba kulikuwa na Mafarisayo. Mafarisayo kadhaa walimjia wakamuuliza kwa kumtega, je, ni halali mume kumpa talaka mkewe kwa kisa chochote? Yesu akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanaume na mwanamke? Na akasema, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja tu. Basi ndugu wapendwa, jinsi ilivyosomwa hapo ya kwamba kila ambacho kimeunganishwa na Mungu hakuna wakitenganisha. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kuunganisha jamii mbili ambao wazungu walisema kwamba ni companion, kati ya Zack na Sofia. Basi kwa hivyo jinsi nimewaambia, Zack na Sofia wataunganishwa pamoja, wao mwili mmoja siku ya leo. Basi muko tayari? Ndugu Zack na dada Sofia waje mbele hapa ili waweze kuunganishwa wawe mwili mmoja. Kwa mara ya kwanza nauliza, kunaye pingamizi au anayepinga hii shughuli isiendelee kati ya Zack na Sofia? Mara ingine ya pili nauliza tena, kunaye yoyote atakayepinga kati ya Zack na Sofia wasiunganishwe? Mara ya mwisho na tena ya mwisho kabisa ya tatu, kunaye yoyote atakayepinga mwili wa Sofia na Zack wasiunganishwe wao mwili mmoja? Basi ni furaha iliyoje kwa familia kuunganishwa. Mzazi wa Zack utapata nafasi ya kuketi, mzazi wa Sofia utapata nafasi ya kuketi, ili Zack athibitishe aliye na yeye ni Sofia au la. Zack, muda ni wako. Kwa hivyo mtasongea karibu. Zack, huyu ndiye Sofia. Sofia, huyu ndiye Zack.
Ni yeye.
Kwa hivyo kama kutakuwa na ishara yoyote ambayo mngeweza kuleta ni sawa. Kisha Zack, nataka ukiri ya kwamba Sofia huyu ndiye mke wangu wa halali kwenye shida na raha, ila kifo ndio kitakutenganisha. Unakiri?
Ndiyo, nakiri.
Kwa hivyo sasa mumekubaliana mtakuwa mwili mmoja kwenye shida na raha, kifo peke yake litawatenganisha. Ni sawa. Kama kuna thibitisho yoyote, ishara ambayo inaonyesha kwamba Zack ni mume wako, Sofia ni mke wako, kama kuna ishara yoyote, kunayo? Nachukua pete hizi nazibariki katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Sofia, hii pete utamvisha Zack, Zack utamvalisha Sofia pete, ishara ya kwamba ni mke wako wa halali.
Hapo.
Bas. Wakati wenu Zack na Sofia, yani mweke pamoja midomo. Fanyeni hivyo. Kufikia hapo Kazi nimekamilisha. Mkitoka hapa fikeni msalama, ndoa yenu iwe ya amani na iwe ya amani. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ewe nolinde fukirira wasyange oli mugaga kata nikalimbo ula byosi saba Nasaye omukata funya mumani omulwayo kyowona obona sesi yamonya Nasaye muhongo yamberesa omulimu baba yaholera embaga oyo yamba abana yanje yamasika kandalira kandalira kandalira.
Nasaye yaonya Yubu byosibi ubamani, kana yebula Samu byosibi ubamani, Sara yebula Isaka byosibi ubamani, Paulo nende Sila bosiba ubamani, Daniel yaonya Simba byosibi ubamani. Saba.
Kubitire olira ndafunyolira sidinyu sina sene bolera Nasaye bakupima mboli nende kansa nende sirimu odaho khwita otule khusyalo saba Nasaye acho khukhonya kata nouma byosi saba Nasaye kata nouma omwana saba Nasaye kata nouma esende saba Nasaye.
Sofia, I welcome you totally in the family. Karibu nyumbani.
Thank you.
Zack, thank you.
Yes. Thank you, my brother, for coming to my wedding.
Asante sana.
Yeah.
Umefanya kitu poa.
Acha twende tumalize nyumbani.
Sofia, karibu kabisa, nimekukaribisha.
Yes.
Kuja nyumbani, tuendelee kukaa pamoja. Sawa.
Nashukuru sana.
Asante. Sofia, tunafika unaanza tu kupika mara moja tu, si ndio?
Yes. Eh, we, unamharakisha aje? Apike kwani hata hawezi pumua, ajenda hata honeymoon.
Toka, toka haraka. Toka nje. Toka. Toka nje. Wewe unachukua bibi watu. Kufa.
Inama, inama, funga macho, funga macho.